Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu aweka wazi kwa nini wamechukua fedha za ruzuku. Kwa nini tumechukua ruzuku? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alivyoingia madarakani, tulikuwa na madai ambayo tulimwambia, wakawa wanataka tuingie kwenye kikosi kazi na tufanye mazungumzo na serikali. Tukamwambia hapana, lazima kwanza aachilie wafungwa wa kisiasa, fungulia mikutano ya hadhara, futa kesi za uongo, anzisha mchakato wa katiba mpya, ondoa hao wabunge haramu mliowaingiza ambao hakuna mtu aliyewapeleka zaidi ya nyie. Katika yote hayo mmefanya na kuyashughulikia, yaliyobaki tunaendelea kuyazungumzia. Kwa hiyo uwazi, mazingira ya kisiasa yamebadilika sana. Tumekaa kwenye kikao tukalizungumza hili na tukasema chama kinahitaji fedha shughuli zote hizi, na hata tusipochukua fedha huu uchaguzi wa mwaka 2020 hauwezi kurekebishwa. Ndio maana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuchukua fedha za ruzuku. Ni taarifa kutoka huko katika ndani ya Chadema. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema kwa sababu gani tumeamua kuchukua ruzuku. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, tulikuwa na madai ambayo tulimwambia, wakawa wanataka tuingie kwenye vikosi kazi na tufanye mazungumzo na serikali. Tukamwambia hapana, lazima kwanza aachilie wafungwa wa kisiasa, fungulia mikutano ya hadhara, futa kesi za uongo, anzisha mchakato wa katiba mpya, ndoa au wabunge haramu mliowaingiza ambao hakuna mtu aliyewapeleka zaidi ya nyinyi. Katika yote hayo amefanya na kuyashughulikia, yaliyobaki tunaendelea kuyazungumzia. Kwa hiyo ni wazi mazingira ya kisiasa yamebadilika sana. Tumekaa kwenye vikao tukalizungumza hili na tukasema chama kinahitaji fedha kwa shughuli zake zote, na hata tusipochukua fedha huu uchaguzi wa mwaka 2020 hauwezi kurekebishwa. Ndio maana sababu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuchukua fedha za ruzuku. Ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu. Na wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wameshutumu mamlaka ya Urusi kwa kiukaji wa haki za binadamu dhidi ya raia wa Ukraine, ambapo wamesema matukio mengi ni ya uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya binadamu. Katika ripoti yake ya kwanza kuhusu hali ya Ukraine tangu Urusi kuivamia nchi hiyo Februari 24 mwaka 2022, wajumbe watatu wa tume ya uchunguzi wa kitaifa ya Ukraine umetimisha kuwa mamlaka nchini Urusi zimefanya ukiukaji wa sheria na kimataifa za haki za binadamu. Wachunguzi hao wanasema uhalifu wa vita pamoja na mashambulizi dhidi ya Ukraine na miundombinu inahusisha na nishati, mauaji ya kukusudia, mateso ya vitendo vya kinyama, kuweka wazi kuzuizi bila sheria, ubakaji na uhamishaji na kuwaondosha kinyume cha sheria watoto kutoka Ukraine. Ofisi ya Umoja wa Mataifa katika ripoti hiyo pia imeeleza kubaini zaidi ya watu milioni 5.4 wamekoseshwa makazi ndani ya nchi na zaidi ya wa Ukraine milioni 8.1 wamekimbia kama wakimbizi katika nchi jirani za Ulaya. Ni taarifa kutoka huko nchini Urusi. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamezishutumu mamlaka za Urusi kwa ukiukaji wa haki za binadamu dhidi ya raia wa Ukraine, ambapo wamesema matukio mengi ni uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu.